Mtazamaji, mzozo mwingine wa ardhi inayokadiriwa kuwa ya thamani ya shilingi milioni 700, nitarejelea thamani ya shilingi milioni 700 unatokota katika mtaa wa Lavingtone hapa jijini Nairobi. Wawekezaji wa humu nchini wanalimbikiza lawama serikali ya kaunti ya Nairobi kwa kushindwa kuilinda mali yao na badala yake kuacha wawekezaji kutoka bara la Asia kuwahangaisha. Mwanahabari Lofty Matambo amekuwa akifuatilia taarifa hiyo kuanzia asubuhi na hivi sasa anatuletea kwa urefu zaidi.
Ni ardhi inayokadiriwa kuwa ya ekari 1.1, utata wake ukisemekana kuanza mnamo mwaka 1991 ambapo Ali Odei aliuza kisha baadaye kufariki mwaka 1992, na hapo wamiliki chungu nzima kujitokeza kulingana na ripoti ya mahakama ya kesi hiyo. Na sasa mzozo huo umezua vurumai tele, huku wale wanaodai kuimiliki wakidai shughuli zao kutatizwa.
Group of City Inspectorate Askaris arrived in two trucks. Nobody reasoned with my workers. Nobody reasoned with the supervisors on the ground. They went straight, started damaging the fence without any document from the council to damage our fence.
Robert anadai kushindwa kulipa ada ya ardhi hii kwa baraza la jiji na deni kufikia shilingi milioni 48, na hivyo ardhi hii kuchukuliwa na Trust Bank enzi hizo ili malipo ya Deposit Protection Fund yatolewe. Sasa anadai maafisa wa kaunti wanaungana na wanabiashara kuzinyakua ardhi kama hizi.
Whoever is misusing certain forces to come on the ground, he will meet the resistance that is required. And Mr. Raju Shangani from a company called Woolwich has been masquerading within the precinct of Nairobi County, pretending to find ways to auction this property in order that he can acquire it.
The police, what they can do is to maintain peace and law. The other process has to take place. But as long as that court, the court, if it's issues of court, they must give us the rightful information that is supposed to be given out.
Everybody who is coming to this plot were accompanied by police officers, city inspectorates, is particularly mentioning that they have orders from the governor's office.
Ni Jumatatu hii tu ambapo mwenyekiti wa tume ya ardhi Daktari Mohamed Swazuri alitangaza kunyakuliwa kwa ardhi ya umma katika soko la City katikati ya jiji.
This is another scandal. You want it to be unearthed. It's like the one of Karen.
Huku macho yote yakiwa kwa tume ya ardhi na baraza la jiji kuzilinda ardhi za umma na za wawekezaji halali, haswa wakati ambapo majina ya maafisa wa serikali yanahusishwa na sakata za unyakuzi wa ardhi kama ile ya Karen na ya State House Crescent. Lofty Matambo, KTN Leo, Nairobi.